Safi mtazamaji, leo hii aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko ameweza kujivunia ushindi mkubwa kutokana na uamuzi ambao umeweza kufanyika na mahakama, kwani kesi zote zilizokuwa zikimkabidhi zimeweza kutupiliwa mbali, jambo ambalo ameweza kufurahia hasa kutokana na pingamizi alizoweza kuzipata katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Sote tunafahamu kwamba mwaka 2022 Mike Mbuvi Sonko aliweza kuwa na azma ya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa, ila kutokana na kesi ambazo leo hii ameweza kuzishinda ziliweza kumsimamisha na kutoweza kufanikiwa kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa. Ila habari njema ni kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko kwa mara nyingine yuko tayari kuingia debeni kwa kutafuta nafasi yoyote ile ambayo ataweza kuipendekeza yeye pamoja na viongozi wa karibu. Ila ifahamike kwamba habari zipo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huenda hivi karibuni akaweza kujinyakulia nafasi chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, akiendelea kusubiri azma aliyokuwa nayo katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2027. Na mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mike Mbuvi Sonko ni kiongozi ambaye idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kumpenda kwa ukarimu na bidii ambazo ako nazo. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa uamuzi wa mahakama? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa ajili ya kupata taarifa zingine hapo baadaye.